La Raha Laigwanani kutoka Simanjiro. Tumekuja kumsindikiza Laigwanani mwenzetu. Tulimchagua kuwa Laigwanani wa Masai nchini Tanzania na nchi ya nje, akiwakilisha East Africa nzima.
Okay.
Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye ana mapana na marefu, amefanya kuwapenda sisi wafugaji na kutulea sisi wafugaji na kutuunganisha ili tuwe pamoja wote. Kwa hiyo tunamkumbuka na ni kipigo kwetu kwa kuondolewa na shujaa wetu ambayo yeye anaweza kusikilizana na kila mtu, hana ubaguzi wa kila mtu. Kwa hiyo tunamkumbuka kama Laigwanani na tumekuja kumpa heshima zote za Kilaigwanani kuanzia leo hata mpaka kesho. Kwa hiyo tunamtambua akiwa mbunge wa wilaya Monduli na akiwakilisha wabunge wote wa wafugaji katika, akiwa yeye ndio mwenyekiti wa maa yote ya Tanzania.
Mimi naitwa Jackson Teteyo. Mimi natoka wilaya ya Simanjiro, ni Laigwanani, lakini pia ni katibu wa Umoja wa Malaigwanani wilaya hiyo. Na kwa kifupi namfahamu sana Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, na namfahamu kwa sababu alikuwa kiongozi wetu ambaye kwa hakika alitupigania sana. Sisi kama kada ya mila na desturi, alikazana sana bila ubaguzi, bila kujali hizi subsection zilizopo ndani ya jamii yetu kwamba kuna Wamasai au Arusha au Parakuyo na kadhalika. Yeye alikazana sana wakati wake wote kupigana kuhakikisha kwamba tumekuwa kitu kimoja kwa lengo la kutuletea maendeleo. Lakini sio hilo tu, amekwenda hata nje ya mipaka kule Kenya, aliendelea kupambana kutuunganisha, na leo kuna umoja mkubwa sana wa kusaidiana kati ya Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya. Lakini zaidi ya hiyo, huyu amekuwa mpiganaji sana kuhusiana na swala la elimu. Sisi kama jamii ya Wamasai tumekuwa nyuma sana kielimu, lakini kwa jitihada zake leo Monduli ni eneo maalum na ni eneo la mfano katika mikoa hii ya kanda kaskazini, na ni kwa sababu ya jitihada zake na kwamba leo tunaweza kujitamba kwamba tuna vijana waliosoma, lakini wamesoma kwa sababu ya nguvu zake yeye. Kwa hiyo namfahamu kama mtu mwema, lakini mtu mchapakazi na mtu asiyetaka kabisa utani katika shughuli hizi za maendeleo. Anaposema jambo huwa anakuwa nyuma kuhakikisha kwamba imetekelezwa kama alivyosema. Hakika alipokuwa waziri na kipindi kile alipokuwa waziri mkuu, alihakikisha amesimamia uanzishwaji wa shule za kata, na kwamba katika kata zote, ninaamini kata zingine zina sekondari mpaka tatu, si ile moja iliyokuwa imewekwa. Na kwa maana hii alisimamia pia kwamba watoto wanaandikishwa wanakwenda shule, lakini na sio kwenda shule tu, na kuhitimu. Na kwa hakika wasomi wote unaoona Masaini katika mikoa hii ya kanda kaskazini yote waliokwenda shule ni kwa sababu ya jitihada zake binafsi, na hakusita hata kuingia mfukoni kwake kuwasaidia wengine kupata karo, na wamesoma, wengi wamesoma kupitia mkononi mwake. Lakini sio hilo tu, amekuwa mwalimu na amepita kuhamasisha kote na hasiti, hata kama wewe ni rafiki yake namna gani, kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule na wanahitimu. Kwa hiyo namfahamu na ni mtu mchapakazi, na hakika sisi tunasononeka sana kwa kifo hiki, imekuwa pigo.